Hivi umewahi kusikia kuhusu kijiji ambacho watu wengi huzaa mapacha? Unaweza kushangaa, lakini iko hivi. Huko nchini Tanzania kuna kijiji kimoja mkoani Katavi kinachoitwa Lugonesi ambacho pia hutambulika kama kijiji cha mapacha. Jina la kijiji hiki linatokana na imani kuwa wanawake wengi ndani ya kijiji hiki hujifungua mapacha kila mara, na kuna uwezekano hata wazazi wenyewe wao pia walizaliwa mapacha. Wenyeji wa maeneo haya huamini kuwa kuzaliana kwa mapacha katika kijiji hiki ni kutokana na watu wengi kutumia maji kutoka mto Mapacha, ambayo ni moja ya mito inayopatikana kijijini hapo. Wakazi wengi wa kijiji hicho wamedai kila anayekunywa maji hayo basi huzaa mapacha. Hivyo watu wengine kutoka maeneo mbalimbali ambao wanatamani kupata mapacha wamekuwa wakifunga safari hadi kwenye kijiji hicho ili kwenda kunywa maji ya mto huo ili japo wapate mapacha, lakini matokeo yake bado hayajawekwa wazi na haijulikani kama kweli wamekuwa wakipata mapacha au imekuwa tofauti. Lakini hii ipoje kibaiolojia? Je, kuna ushahidi wa kisayansi juu ya hili? Kwa kutambua kuwa kuna watu wengi sana wana maswali kuhusu mapacha, leo Bongo Fasta nimekuletea kwa undani mambo mbalimbali ambayo yatakufunua macho kuhusu mapacha na namna ambavyo wanapatikana kwa mujibu wa tafiti za kitaalamu. Lakini kabla ya kukupa ushahidi wa kibiolojia, wacha nikupe mitazamo kadhaa ya baadhi ya jamii mbalimbali za Kiafrika. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Jamii ya Wakara kutoka kisiwa cha Ukara, wao wanaamini kuwa kuzaa watoto mapacha si jambo la kawaida. Kwa hivyo mzazi yeyote ambaye amepata watoto mapacha anatakiwa kufanyiwa utaratibu wa kimila ndipo watoto hao wakubaliwe kwenye jamii hiyo. Inadaiwa kuwa mwanamke aliyejifungua watoto mapacha anatakiwa kushiriki tendo la ndoa na mumewe ndani ya siku kadhaa mara baada ya kujifungua ili kuweza kutoa uhalali wa watoto hao kukubalika kwenye jamii hiyo, na baada ya hapo watoto sasa wanachukuliwa kuwa miongoni mwa watoto wa kawaida. Kabla mwanamke aliyejifungua kufanya utaratibu huo, hawezi kwenda hata nyumba ya jirani wala kutumia vyombo na watu wengine ndani ya nyumba anayokaa. Hii pia inawaathiri mpaka wakunga waliomsaidia kujifungua. Wao pia wanatakiwa kusubiri afanye tendo la ndoa na mumewe, kisha wao ndio waweze kuendelea na shughuli zao za kawaida. Wakunga hao waliomzalisha mama aliyezaa mapacha hawaruhusiwi kufanya tendo la ndoa na waume zao mpaka pale yule mama aliyezaa mapacha aweze kukutana kimwili na mumewe. Si hivyo tu, baadhi ya jamii zilienda mbali zaidi kwa kuwaua watoto mapacha wakiamini kuwa ni mkosi. Je, nini maana ya mapacha? Mapacha ni watu au wanyama waliozaliwa siku moja kwa pamoja kutoka kwenye tumbo la mama mmoja. Mapacha hawa wanaweza kuwa wanaofanana au wale wasiofanana, na hizo ndizo aina kuu mbili za mapacha zinazofahamika na wengi. Na hapa tutaongea aina zote mbili zinavyotokea kibiolojia. Najua unatamani tuanze kwa haraka, lakini wacha nitume salamu kwa watazamaji wangu walionifollow kupitia ukurasa wangu wa Justin Shedi. Salamu zikufikie Rahul Damason, fundi kompyuta kutoka Temeke. Salamu zikufikie Official David. Salamu zikufikie Mila kutoka USA. Salamu zikufikie Sinarinzi Salum kutoka Oman. Salamu zikufikie Aidan. Okay, wacha tuendelee. Kwanza, ukiwaona mapacha sehemu yoyote, tambua kuwa kuna mchakato wa tofauti kidogo umefanyika hadi wakatokea. Mapacha wanaofanana ni mchakato wa yai moja lililorutubishwa na mbegu ya kiume kugawanyika kuwa viini tete viwili ambavyo vitaunda vijusi viwili tofauti. Hii hutokea mapema sana, kwa kawaida ndani ya siku chache za kwanza baada ya yai kurutubishwa. Viini tete hivi viwili hukua kwa kujitegemea kila kimoja, lakini vinashiriki muundo wa kijeni, yani kigenetics. Kutokana na kwamba ni viini viwili vilivyotoka kwenye yai moja, kwa kawaida huchangia kila kitu kwenye makuzi yao wakiwa tumboni, na hivyo watoto watakapozaliwa hufanana sana sura zao na pia huwa na kundi moja la damu, na wakati mwingine ni vigumu kuwatofautisha. Mapacha wanaofanana daima huwa na jinsia moja kwa sababu huwa na kromosomu inayofanana, huwa ni Y kama ni wavulana na huwa ni X ikiwa ni wasichana. Wanaweza pia kuonekana kufanana kila kitu, lakini si wakati wote wa maisha yao, na hii ni kwa sababu mambo ya kimazingira yanaweza kuathiri ukuaji wao pamoja na mwonekano wao, kama vile lishe pamoja na mazingira wanayoishi.
Licha ya yote yanayoweza kujitokeza, mapacha hawa huwa na tofauti ndogo sana. Licha ya uwepo wa taratibu za kitabibu, bado kumekuwa na imani mbalimbali kuhusu mapacha wanaofanana, na mojawapo ni kuwa eti mmoja akiugua basi na mwingine anaugua, mmoja akijisikia maumivu basi na mwingine anajisikia maumivu. Na jambo hili linaaminika kutendeka hata kama wako sehemu tofauti. Jambo hili halina ushahidi wa kisayansi, japo watu mbalimbali wameendelea kuamini hivyo. Tofauti na mapacha wanaofanana, mapacha wasiofanana hutokea baada ya mayai mawili kurutubishwa na mbegu mbili tofauti na kuwekwa ndani ya mfuko wa uzazi, yani uterus, kwa wakati mmoja. Watoto hawa wanaweza kuwa na jinsia moja au jinsia tofauti kwa sababu kila mmoja ana chromosome tofauti na mwingine. Hawa hawana uhusiano wowote zaidi ya kuwa walizaliwa siku moja. Baadhi ya watafiti wanakiri kuwa kuna sababu nyingine zinazoweza kusababisha mapacha kutokea, kama vile mwanamke aliyotoka katika familia ambayo wana historia ya kupata mapacha na wanawake wanaobeba mimba wakiwa na umri mkubwa kuanzia miaka 35. Je, unafahamu kuwa kuna uwezekano mwanamke kupata watoto mapacha lakini kutoka kwa baba wawili tofauti? Hii inatokea pale endapo mwanamke anatoa mayai mawili wakati wa ovulation na kila yai likarutubishwa na kiini tofauti cha mbegu. Lakini hili linawezekana ikiwa mwanamke atafanya tendo la ndoa na wanaume wawili tofauti ndani ya muda mfupi, au ikiwa atatumia utungisho wa mimba wa kimaabara, yani IVF, yani kupandikiza mbegu. Tendo hili huitwa heteropaternal superfecundation. Mathalan, katika utafiti uliohusisha wazazi 39,000 wenye watoto mapacha wasiofanana, ni asilimia 2.4 tu ndio waligundulika kuwa na baba tofauti. Hivyo kwa kuzingatia rejea hizo muhimu pamoja na mazungumzo waliyofanya na madaktari bingwa, na imani utakubaliana na mimi kuwa jambo hili linawezekana japo kwa uchache. Najua tumewazungumzia mapacha wanaofanana na wasiofanana. Napenda ufahamu kuwa wao si aina pekee ya mapacha wanaopatikana duniani. Kuna aina nyingine ya mapacha wanaoitwa mirror twins. Kwa Kiswahili tunaweza kusema mapacha wa kioo, ambapo hao wanapozaliwa mmoja hutumia mkono wa kushoto katika kuandika na shughuli mbalimbali na mwingine hutumia mkono wa kulia, na endapo atazaliwa na alama fulani katika mwili, basi mmoja wao alama hiyo huwa upande wa kushoto na mwingine upande wa kulia. Wataalamu wanaeleza kuna mimba nyingi sana huwa ni za mapacha, lakini si zote zinafikia hatua ya watoto kuzaliwa wakiwa mapacha. Na hii ni kwa sababu katika hatua za kwanza za ukuaji wa mimba, yai moja hulinyonya lingine au moja hufa, na hivyo mimba kukua kama mtoto mmoja mpaka muda wa kujifungua. Watu wengi hushindwa kuwatofautisha mapacha kufanana kwa sababu ya muonekano wao usioonekana kuwa na tofauti yoyote, lakini imethibitika kuwa unaweza kuwatofautisha kwa kuangalia vitovu vyao, kwani kitovu sio jambo la kigenetics ambalo wanaweza kufanana, bali ni kovu kutokana na kitovu kukatwa. Licha ya mapacha hawa kufanana kwa kiasi kikubwa, alama zao za vidole yani fingerprints mara zote huwa tofauti. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie kwenye sehemu ya comment ni jambo gani umefurahi kulisikia au umeshangazwa kulijua kuhusu mapacha. Basi tukutane tena kwenye video nyingine. Ulikuwa nami Justin Shedi. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Bongo Fasta.